Fresh.
Kama kawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo mazuri.
Mambo mazuri. Bana, inakuwaje? Safari umeionaje mwanangu?
Safari ya kuja kuvuna pointi tatu imekuwa ndefu sana, kwa hiyo yote kwa yote tumefika salama hapa kwenye sukari hapa kwenye mashamba ya miwa kuja kuchukua pointi tatu. Hakuna cha zaidi kuja kufuata huku zaidi ya pointi tatu. Kwa hiyo tumejipanga, tuko vizuri, mashabiki kuanikiza ushindi tunapata na tunaondoka na pointi tatu hivyo.
Ni kama mnajiamini hivi.
Ya, tunajiamini kutokana na timu yetu, inatusababisha tujiamini. Yaani ukiwa na timu mzuri, ukiwa na timu bora, inakupa confidence mwenyewe ya kujiamini na inakupa confidence ya kuendelea kusupport na kuchangia kila ulicho nacho, mchango wote, ili mradi upate pointi tatu. Tumetoka Dar, tumekuja hapa Manungu kuja kufuata pointi tatu. Hakuna kingine.
Ni safari ya kufunga mwaka hii.
Safari ya kufunga mwaka na safari ya kufuata pointi tatu vile vile. Yeah.
Kwa namna ambavyo mnazihitaji alama tatu, ni rahisi kiasi cha kuzipata kwa urahisi?
Alama tatu sisi tunachukua kwa timu yoyote. Yaani swala la alama tatu Tanzania hii kwa Yanga tayari tushamaliza. Tunachukua pointi tatu kwa timu yoyote. Kama kuna timu ambayo inahisi kwamba hatutachukua pointi tatu, tucheze nayo hata saa 10 za usiku. Tunachukua pointi tatu na tunaendelea kukaa kileleni. Hawa ndugu zetu tayari washajihakikishia nafasi yao kama kawaida. Acha papatike papatike, wale ni kama baiskeli ya kunolea visu siku zote, wanapiga kelele wako pale pale. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuna pressure nao. Acha wapige kelele. Sawa.
Kapigwa mtu 7 jana.
Kapigwa mtu 7 sawa, lakini kama wao wako vizuri, kwa sababu siku zote mvua ya kwanza ni ya kupandia. Ile ya kwanza ndio inakuwa ya kupandia. Sawa. Mtu kapigwa 7, lakini ligi ishakuwa mwisho tayari, ligi imeshaisha tayari.
Bado mechi nyingi.
Sasa wao wanakumbuka shuka kushakucha. Umeona? Kwa hiyo wao wamekumbuka shuka kushakucha. Ligi imeshaisha.
Imeishaje wakati bado mechi kama 12?
Ligi imeshaisha. Kama wao wako bora wamempiga mtu 7. Mimi najua wao wanakuja kunitangazia ubingwa. Washinde goli 100, washinde goli 200. Mayele akifunga goli moja, dunia mzima inasimama, Tanzania mzima inasimama. Kila unayemuona wewe ana fly Mayele kufunga, ana fly Mayele kutetema. Kwa hiyo kila Mtanzania unayemuona yoyote aliyozaliwa Tanzania ni mwananchi. Hao wengine ni mamluki tu, wameamua tu kwenda kwenye vikao vya bange. Ila kama umezaliwa Tanzania, wewe ni mwananchi.
Kwenye vikao vya bange ni vikao gani?
Kama wao wameamua tu kusaliti, wameenda kwenye vikao ambao hata washinde goli 200 hawana furaha. Hawana furaha.
Wanamfurahia Saido hatari.
Ametokea wapi Saido?
Saido ametokea Geita.
Ametokea Geita. Basi sawa, ndio level zao kuchukua wachezaji kwenye timu zinazogombania nafasi ya 7, 10 kwenda chini. Sisi tushatoka huko. Sio level Sisi sasa hivi sio level yetu kugombania mchezaji na timu ambazo zinashuka daraja.
Umemuona mwenyewe Saido? Umemuona?
Saido tulishamuona hata kabla ya hapo. Saido kabla kuja Tanzania, kabla kutoka Burundi alikuja Tanzania kuja kwa ajili ya kuchezea Yanga. Kashahudumu Yanga kwa muda fulani, tumeshachukua ubingwa tayari, akapambana akatafute maisha mengine kwa wazee wenzie. Tumemaliza. Akatafute maisha mengine kwa wazee wenzie. Sisi tayari kushinei, tuna vijana, tuna wamba ambao wanapiga mashuti yao miaka yote huwa hayadakwi. Tunahitaji vijana ambao wanataka kutupa challenge. Hawa tayari wazee washamaliza. Umeona? Kwa hiyo lazima kaungane na wazee wenzao vijijini huko. Sawa, wakatafute maisha mengine, wakale pensheni zao. Sisi tunahitaji vijana ambao wanataka kutupeleka mbali sana. Tuna michuano mikubwa. Hii michuano sio ya wazee. Sawa. Yanga tunakuja kutaka kubadilisha mpira kama tulivyoanza toka mwanzo. Msimu uliopita tumemaliza msimu bila kufungwa. Kwa miaka sasa hivi hamna timu iliyofanya hivyo. Kwa hiyo tunakuja kubadilisha mfumo wa mpira mzima Tanzania mzima. Tumepita humu njiani, kila tunakopita watu wanatetema Mayele. Kizazi kinachokuja mpaka sasa hivi ni cha Mayele tu. Kwa hiyo kizazi kinachokuja sasa hivi ni cha Mayele. Njia mzima watu wanatetema. Kila unakokwenda watu wanatetema. Kwa hiyo hawa wazee acha wakaendelee kuhangaikia pensheni zao, sisi watuache na vijana wetu. Acha wakaangalie pensheni zao, sisi watuache na vijana. Yoyote anayepigania Yanga tunamsimamia na tunapata matokeo. Na kama kuna yoyote anataka kuunga msafara aende. Yanga tunachukua ubingwa na tunapata pointi tatu kila tutakapokwenda.
Unawaambiaje Mtibwa Sugar?
Mtibwa kama kawaida, pale pale tulipoishia pale ndio tunaanzia hapo hapo. Kwa hiyo tunapiga kwenye mshono pale pale. Mwaka jana tumekuja huku tumeondoka na pointi tatu na magoli matatu na ng'ombe. Mwaka huu hatutaki ng'ombe. Tumekuja kufuata pointi tatu. Tuna kazi kubwa sana ya kufanya, tumekuja kufuata pointi tatu. Hawa ng'ombe kwanza kubeba beba kwenye magari tutapatia shida. Hatuna shida ya ng'ombe sasa hivi, tuna shida na
mnapokea.
Wakitupatia tutapokea, kwa sababu kitu cha kupewa siku zote lazima ukipokee, kwa sababu sisi hatujaomba. Tukipewa sawa, wasipotupatia ila sisi tumefuata pointi tatu kuja kuzipigania pointi tatu, tuendelee kujihakikisha nafasi ile ile, sio kama wenzetu wanashinda kama basikeli ya kunolea visu, wanakula ila wanakula wanalalamika, yani wao kila siku mara hivi, hata washinde goli 200 hawana furaha kwenye mioyo yao.
Shukrani sana.
Ipo kwa mwamba Fiston Kalala Mayele, kipenzi cha wanayanga, kipenzi cha Watanzania.
Wote. Unajua siku zote brand kama brand sio lazima uizungumzie kwa mazuri. Si umeona Yanga sisi jinsi tulivyo? Tunazungumzia kwa mabaya, sawa? Tunazungumzia kwa mazuri. Umeona? Ndio maana ya brand. Yaani ukishakuwa brand unazungumzia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo sisi tunapokea maoni tofauti tofauti, watakavyosema vibaya, watakavyofanya nini, ndio tushakuwa brand tayari. Sisi ndio tulitoa gari la gorofa Tanzania kutoka Uganda, tukaleta Tanzania gari la gorofa limekuja kubeba kombe. Sasa gorofa inayokuja msimu huu, gari itakayokuja msimu huu, juu kuna helikopta. Yeah. Juu kuna ulinzi wa helikopta.
Safara president huyo.
Juu kuna ulinzi wa helikopta. Na sio moja, zitakuwa zimekaa pembeni. Alafu katikati pale ndo kuna yule mwali yule. Kwa hiyo tunategemea GSM atatukodia ndege mpaka mashabiki. Tutakuwa tunapepea na sisi. Wale twaruka kama kawaida. Nimemaliza.
Bwana, shukrani sana.
Dua dua dua.